Kamanda GF Rea, uko sawa sawa?
No. Niko imara.
Tamasha la msimu uliopita ulilitazama kwa uzuri na pengine una maoni pia, tuyapate maoni yako kuelekea tamasha la leo.
Yeah. Kwangu mimi, kwa watu ambao core business yao ni kuongoza football, kuandaa tamasha la ukubwa ule, na hata kama ambavyo imekuwa leo, the same way ambavyo imekuwa kwa Simba juzi, nadhani ni jambo la kupongezwa kwa sababu mind you, unajua kwa wenzetu ukiwaona wamefanya shughuli kama hii kwa nchi za nje, mathalan kama South Africa ama Marekani ama maeneo mengine, ni kwa sababu wanafanya kazi na event organizers.
Yeah. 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 Oh.
Lakini utagundua kwamba klabu zetu hizi ama tamasha wanafanya wao kama wao. Kwa hiyo over the years, kadri miaka inavyozidi kwenda, wanajifunza vitu vipya. Ndio maana unaona kwa mfano kama leo nimesikia Yanga wamealika sijui mpiga picha kutoka Brazil. Unaweza kuona kwamba tamasha kwa mfano sasa hivi limekuwa kivutio to the extent kwamba mpaka nchi jirani, timu zao kwa mfano Kenya walikuwa hawana vitu kama hivi, lakini kwa sababu ni utamaduni ambao wameuona unaanza kufanyika Tanzania na wao these days wanafanya. Kwa mfano kuna klabu moja, Juma utakuwa unaijua, Shabana.
Ndio.
Majuzi hapo wamefanya shughuli yao, wakaalika Pamba, wamekwenda kule Pamba wamecheza, na kulikuwa na waliweka tangazo kwamba bwana mashabiki tunawaomba mnapokuja uwanjani msije na jezi feki. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kinaanza kusambaa kutoka nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo mimi sijaona fault yoyote. Unajua vitu vingine huwa vinatokea kutokana na uzoefu mdogo.
Yeah.
Haya mambo sijui kwamba wasanii hawajajipangilia. You need to understand kwamba hawa watu sio waandaaji wa fiesta, sio waandaaji wa show kama Mziki Mnene, sijui Komaa, sijui nini festival.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kutegemea kwamba watamanage tamasha kama hilo with precision kama ambavyo wangekuwa wanaandaa watu wenye experience. Lakini kwa hiyo kwangu mimi siwezi kuwa na maoni yoyote negative zaidi ya kuwasifia, kwa sababu naelewa ugumu wa kuandaa event.
Yeah.
Mimi nimekuwa kwenye media kwa muda mrefu, na moja kati ya media ambazo nimefanya kazi zilikuwa zina deal na kuandaa matamasha.
Yeah.
Hata kwa wao ambao kwa mfano kwenye issue tu ya ratiba, kuna wakati fulani nakumbuka media house unakuta ilikuwa inafanya kazi na record label moja hivi kama labda Bongo Records.
Yeah.
Unakuta kuna wasanii kama 10 wametoka kwenye lebo hiyo hiyo tu, lakini ukiachilia mbali wasanii hao, kuna wasanii wengine wale wanakuwa wameomba kwamba guys, sisi tunaomba tupate kama platform ya kuonyesha uwezo wetu hapa, hata kama hakuna malipo kwa ajili yetu, lakini tupate tu nafasi ya kuonyesha vipaji vyetu. Kwa hiyo sio rahisi kuandaa tamasha ambalo linadumu kama hivyo almost siku nzima, tena siku ya katikati ya wiki.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani wanafanya kazi yao vizuri.
Lakini kamanda, kuna wakati mwingine kama kuna kitu kinahitaji maboresho, kwa nini usiseme?
Yeah.
Hii inamaanisha wewe tamasha lililopita maboksi yote ulipiga tiki.
Of course changamoto haziwezi kuacha kuwepo, hasa kwa mtu ambaye labda wewe uko karibu na waandaaji na unajua maybe wame communicate hata baadhi ya vitu kwako, kuambia kwamba dai bwana kuna challenge moja hii na hii tulikutana nayo.
No. No. Yeah.
Kwa hiyo nadhani challenge kubwa ilikuwa kwenye eneo la kuwa coordinate wasanii. Kuna msanii unajua anaweza akawa wasanii nao wana changamoto yao.
Yeah.
Wanaweza wakafanya rehearsal vizuri kabisa na ile rehearsal labda performance ilipangwa hiyo ya dakika 15.
Yeah.
Lakini pale uwanjani akapata mzuka labda, ukaona anaanza kuzunguka uwanjani, yani ana matokeo yake anakuharibieni nyinyi ratiba katika mazingira ambayo nyinyi msingeweza kufanya chochote. Ni yeye kama msanii. Kwa hiyo
Kazi ya floor manager ni nini?
ndio maana nasema kwamba kwangu kama nikitoa max naweza kusema max nitatoa 85 ambayo bado inaangukia kwenye A.
Eh? No. No.
Zile 15 ndio hizo kwamba huwezi kuwa perfect kwenye kila kitu, lazima kuna changamoto tu mbili tatu zitajitokeza.
Yeah. No. Okay. Kamanda.
Okay, niende kwa Ashrafu kuhusiana na Ashrafu shazungumza bila shaka.
No. Hansi Netu.
Okay, tuje kidogo kwa answer.
Yeah.
Jana tulizungumza hapa kwa namna ambavyo tukio lililopita limefanyika.
No. No.
Leo linafanyika tukio kubwa. Yanga wanatumia vipi tukio la Simba kama case study ili angalau leo tutakaporudi hapa pengine Jumatatu tuseme lile tukio la Yanga lilifanikiwa kwenye baadhi ya maeneo ambayo tuliona kama ni changamoto katika tukio lililopita la Simba.
Yeah.
Tunaweza tukaainisha pia kwa kuambia bwana kuna 1 2 3 wanapaswa kufanya leo ili angalau tukio lifane zaidi.
Mimi nadhani ni issue ya ratiba.
Yeah.
Ratiba.
Issue ya ratiba. Yaani Yanga wakifuata ratiba nadhani tukio lao litafunika, kwa sababu nikiangalia listi ya wasanii ambao wako pale na sina wasiwasi na issue ya burudani. And then wanachotakiwa pia kufanya zaidi ni timu yao kuperform vizuri uwanjani, ambacho Simba wakufanya.
Yeah.
Yaani unajua tamasha la Simba limekuwa zuri, lakini watu wameondoka na wasiwasi kutokana na performance ya timu. Kwa hiyo Yanga pia wanatakiwa kuondoa mashaka kwa mashabiki wao kwa kuperform vizuri. Nadhani wakizingatia ratiba, wakazingatia vizuri muda, time management, wanaweza kuwa na tamasha bora sana. Na kingine ambacho nadhani Yanga watakuwa wamegenerate hela nyingi sana kwenye hili tamasha. Unajua nimekuwa naona wana posti baadhi ya makampuni ambayo wanashirikiana nayo kwenye wiki ya mwananchi.
Yeah.
Hayo makampuni hayajaja bure, yametia mzigo. So kama una makampuni manne matano ambayo unashirikiana nayo, means wameweka pesa. And then unakuja kwenye ticket ambazo umeuza. Possibly ukijaza uwanja wa watu 60,000 unaweza kuwa umegenerate kitu kama milioni 500. Sasa milioni 500 sio kiasi kidogo hicho. Plus hiyo hela ambayo tunazungumza wadhamini watakuwa wameweka.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukakuta umetoa gharama zote za matumizi kwa maana ya wasanii ambao unawaleta, sijui stage nini, vitu vyote, na bado umebaki na faida kubwa sana ambayo pesa nadhani baadhi zitarudi kwa jamii kwa ajili ya kuisaidia jamii, lakini pesa nyingine inaweza kutumika kwa ajili ya kuendesha klabu.
Yeah.
Kwa hiyo haya matukio ya wiki ya mwananchi na Simba Day naona ni matukio ambayo ukiachana na kwamba watu huwa wanakutana, wanaenjoy, wanaburudika kweli kweli, lakini ni matukio ambayo yanasaidia kugenerate pesa kwa hivi vilabu.
Mm.
Yeah.
Jana Mkali, kuna kitu nilikigusia kuhusiana na hiyo ratiba, lakini kwenye protocol hili ni tukio kubwa, watu wanaweza kaanza kuingia labda saa 5, tufanye mfano saa 5 na shughuli inaanza labda late sana saa 11, saa 12 mpaka saa 1.
Naam. Yeah. Mm. Yeah.
Ratiba ikichelewa, watu wanatakiwa kuwajali waliowahi kuingia uwanjani, kuna watu wanaenda na watoto na kadhalika. Sasa mimi nina changamoto kwenye protocol pale kwamba nani anazungumza, nani anatambulisha wachezaji, nani atamkaribisha mgeni rasmi.
Yeah. Mm.
Mgeni rasmi akimaliza, tunakwenda kuangalia kilichotupeleka uwanjani.
Yeah.
Yule ndio mtu wa mwisho. Kama Mheshimiwa Rais anaungwa pale, kwa sababu hili ni tukio kubwa, lazima pia ratiba yake inakuwa inafahamika.
Yeah. Mm.
Kwamba sasa baada ya mtu fulani kuzungumza, tutazungumza na Mheshimiwa Rais kwa sababu pia ni mtu ambaye yuko kwenye protocol.
Yeah.
Sasa watu wakimaliza, ameshamaliza labda mgeni rasmi anayeweza kuongea, kwa sababu Mheshimiwa Rais sio mgeni rasmi, sio yeye ndo anayeweza kuongea baada ya hapo, kama atakuwa pengine ratiba yake ya kuzungumza labda logistics za kuzungumza zijawekwa sawa sawa, lakini kama ameshazungumza na mgeni rasmi ameshazungumza, mtu mwingine hatakiwi tena kuzungumza.
Yeah. Mm. Yeah.
Kitu ambacho nilikiona huko, atazungumza huyu anarudi huyu, wanakuwa watu wengi wa kuzungumza. Ndio ile ambayo walikuwa wanasema wenzangu, watu wanachikuta wamechukua muda mrefu.
Mm.
Mechi inakuja kuanza saa 2 na dakika kadhaa, warming up ya wachezaji imekuwa ndogo, na kinachowapeleka watu pia ni kile kinachokwenda kufanyika ndani ya pitch pale. Na hata wakati wa mapumziko jana Ali alituambia hapa kuna dakika wakati wa mapumziko watakuwepo na burudani pia.
Burudani.
Halftime show.
Half time show pia inatakiwa iwe na muda. Yaani muda wake watu wa manage.
Yeah, kabisa.
Kuna kitu ulimuuliza Jeff, kitu kizuri sana. Kazi ya floor manager ni nini?
Ndio.
Kumanage hawa wote wanao perform. Kwamba bado dakika ngapi lazima utoe, na inapofika muda ni kumtoa mtu, watu wengine waingie kama wenzetu wanavyofanya.
Kwa msimu, kwa tamasha lililopita alifeli.
Ndio.
Sidhani kama atakuwa amempa jukumu tena safari hii. Floor manager alifeli kabisa.
Time from manager, issue ya time.
Manake tamasha lililopita, huu ni ukweli. Hata kwenye MC pia nadhani hili wataliboresha.
Tena kama MC msimu uliopita
Walikuwa na shindano.
MC
Ma MC msimu uliopita walikuwa wanashindana wao.
Kabisa. Kuna mwingine huko amemleta Ziki, amemvalisha jezi, amemtambulisha na mwanadada pale.
Kulikuwepo
Sijajua kama hili lilikuwa katika mpango kazi. Haya ni mambo ya kuzungumza, lazima tuyaweke sawa.
Mi nadhani
Kabisa.
Au pia kwenye utambulisho pia wa viongozi hawa wa serikali lazima kuwe na mpango kazi, kwa maana ya kwa vyeo yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huyu anafuata huyu, anafuata huyu. Sasa wakati amesahaulika mtu fulani, kwa nini asahaulike?
Ni kweli.
Kwa nini asahaulike?
Ni kweli. Na watu wanaweza kwenda kwa mkuu wa mkoa akamaliza, watu wakarudi tena kwa GSM. Yaani watu wanatakiwa kujua jamani. Mimi jana nimesema sisi watu ambao tumewahi kuwa na siasa zamani, wewe ulikuwa haukuwepo.
Na.
Lakini Hiyo protocol ukiifuata vizuri Hans, kwamba watu wameshatoka kwa maenka, sasa ni wewe.
Ndio.
Yeah.
Sio tena watu wanarudi hivi, mnakuwa mnavuruga protocol na kuchukua muda.
Na ni kwa sababu kuna watu wanaingia pale wana wasiwasi.
Eh?
Wasiwasi unaleta shida pale.
Wasiwasi.
Wasiwasi unaleta.
Yani hilo
Na umezungumza pia kitu kizuri kwamba muda unaofuata sasa tunaungana na mkuu wa nchi.
Ndio.
Watu wanakaa na huo utayari.
Kabisa kwamba sasa mkuu wa nchi anafanya nini?
Sio ngoma inaungwa pale pale tu.
Anazungumza.
Hivi vitu unajua kitu ambacho kinawaangusha sana baadhi ya wachambuzi na sio watangazaji ni kusema ukweli.
Ukweli sana.
Ukweli unasaidia. Na mimi hili nitalisema,
Na watu hawapendi kuambiwa ukweli.
lazima vitu viende katika mpangilio. Matamasha mengi ya Yanga yanavurugika kwenye ratiba tu basi, lakini performance, kila kitu uwanjani, burudani safi kabisa, lakini ratiba
Ya, ni kweli. Burudani. Mimi nasubiri kuona halftime show itakuwaje.
na mechi Alikamwe anasema mechi inachezwa saa ngapi? Maana namtafuta hapa tujue.
Inabidi pia ratiba, lakini kwa kusaidia pia hii ratiba George Magunga, hii ratiba natamani kuona pia wakiiweka.
Yeah.
Yaani ile ratiba
Nimeona hapa Azam wameweka saa 11 jioni.
saa 11 mechi au ndio muda wanaanza.
Mechi saa 11.
Ndio hii Yanga na Bandari FC
Inawezekana ndio kuna build up hapo.
saa 11 jioni.
Inawezekana saa 11 na nusu ndio build up.
No.
Saa 11 mbona mapema sana.
Kwa muda huo hata kwenye tamasha la Simba muda ambao uliwekwa kwenye TV ulikuwa ni tofauti na muda ambao
No.
Iliwekwa saa 1, mechi kaanza saa 2.
Yeah.
yes.
Mimi nataka hali atuambie hapa.
Na ratiba mkali. Kwa nini hiyo ratiba pia isiwekwe pale? Yaani at least kwenye page pale kwamba bwana shughuli yetu hivi hapa, maana yake tunatarajia mpaka kumaliza kila kitu.
Weka.
Saa 3 watu wao wameshaondoka uwanjani, watu wanarudi majumbani.
Hii juzi imefika saa 8 usiku bana.
Yaani Juma, hata hiyo ratiba ikaandaliwa, ikapostiwa labda kwenye page. Unanielewa?
Usipoizingatia ni kazi bure.
Usipokuwa na ufanisi kwenye utendaji ama ufuatiliaji wa ratiba, ni sawa sawa ukawa umeingia gharama zisizokuwa na msingi tu. Unanielewa? Kwa cha muhimu ni wao wenyewe tu kujicommit, hata kama hawajapost hizo ratiba, hata kama hawataandaa na kuziposti mitandaoni, wao wanatakiwa kujicommit kwenye kile ambacho wamekipanga kufanya.
Na hata kwa msanii tumekupa dakika 30.
Yeah. Yeah.
Ukitoka nje hapo tunakunyoa.
Yes.
Shuka. Au kama ndo unasemaje?
Mimi kuna kitu kuna kitu niliona kwenye FIFA Club World Cup.
Ndio.
FIFA Club World Cup nadhani halftime show waliperform wasanii wawili.
Yeah.
Ila ninayemkumbuka ni Tems. Ndio aliyeperform akiwa wa pili. Unajua Tems ameperform nyimbo mbili tu. Na wimbo ulikuwa upigwe hadi mwisho.
Yeah.
Yani hiyo, yani ratiba kama ni sekunde 40 umepewa, ni sekunde 40 zile zile.
Na ile show aliingilia, na ile show aliingilia kama katikati hivi. Kuna watu walikuwa wameshaanza kuperform afu yeye akaja akaunga.
Ndio ratiba yake ilikuwa hivyo hivyo. Yani kwamba huyu anamaliza on the spot na wewe una perform nyimbo mbili tu zinatosha. Kwa hiyo ameperform nyimbo zake mbili na watu walikuwa wana shauku ya kutaka kusikiliza ngoma nyingine, lakini ratiba yake inamruhusu labda kwa dakika kadhaa.
Yeah. Lakini Ali alizungumza hapa pia, wamewashirikisha pia wenye viti wa matawi mbalimbali nao pia watoe maoni yao juu ya tamasha lililopita na wanataka nini katika tamasha hili.
Hata sisi tulifanya kule X kule.
Naam. Okay.
Nadhani ilikuwa ni issue ya kutoa maoni, ni vitu gani ambavyo viweze kufanyika, vitu gani live yani.
Mlikuwa X kule. Okay.
Kwa hiyo nadhani Yanga walipata mawazo mengi sana ambayo wakija kuyaadi kila kitu kitakuwa poa.
Naam. Kabisa.
Issue ni ratiba tu, yani issue ni muda. Yani kama wana manage muda vizuri kwenye issue ya burudani Yanga sina wasiwasi nao.
Kabisa.
Lakini sema kuwapa mwaliko wa watu kutoka mataifa mbalimbali ni jambo muhimu sana, na nafikiri ni mkakati ambao wanao Yanga kibiashara, kwa sababu unapotaka kuipa thamani, kuipa chapa thamani, ni lazima uanze kuifanya watu waitambue kwanza. Wakishaanza kuitambua, then baadaye unaanza kuiongezea thamani. Kwa hiyo kupata mwaliko wa mtu kama Aziza, ni mtu mashuhuri nchini Kenya, kuwaleta, kuna huyo mpiga picha jana hapa Nasibu alikuwa anamsema, sio ametoka nchini Brazil, ni watu mashuhuri.
Lakini sasa hiyo si inaonesha sisi hatuwezi sasa. Kwamba labda mpaka MC, labda mtu kama Aziza, sio kwa ubaya.
No, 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 no. Kuna
Au mpiga picha fulani hapa, kamanda anaweza kawa MC au akapiga picha vizuri.
Yeah.
Ukileta mtu Brazil kabisa ni mbali, Rio de Janeiro kabisa hiyo.
Wakati mwingine Juma, watu wamezidiana uwezo wa kufanya wa kiutendaji, na sio mbaya kushare ujuzi, unanielewa?
Okay. Ndio.
Mimi nikifanya kazi na kamanda hapa, Kamanda amenizidi uzoefu, amenizidi ubora katika kazi.
Yeah.
Kwa tunapokaa meza moja, mimi na share ujuzi, mimi najifunza vitu vingi kutoka kwake. Inawezekana kuna vitu vichache ambavyo akawa anaviona kwamba hapa kuna kitu kizuri kaongea, ngoja hebu nikichukue ni
Lakini mimi kuna kitu nakifikiria kwenye swala la Juma.
yeah.
Yanga wameliongezea thamani tamasha lao.
Tamasha. Na ndio maana nikakwambia hii ni mikakati ya kibiashara.
Na kabisa.
Unaipa chapa thamani kwa namna moja ama nyingine. Hawa watu wakirudi, wakirejea kwenye mataifa yao, hawa watu kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii wana wafuasi wengi ambao wanawafuatilia.
Yeah.
Kwa hiyo wakiingia leo hii kwenye ukurasa wa Aziza wakaona yupo kwenye tukio kama tukio la Young Africans, kuna ushawishi ambao wanautengeneza, kuna uhusiano ambao wana connect baina ya wafuasi wake Aziza kama Aziza na watu wa Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo hili swala limekaa kibiashara zaidi. Usishangae kesho na kesho kutwa wakawatumia watu pia kuitangaza, kutangaza bidhaa za klabu ikiwemo jezi, unanielewa? Kwa sababu ukubwa wa Young Africans kibiashara ni kwa asilimia kubwa upo ndani kwenye haya mauzo ya jezi. Bado sisi vilabu vyetu havijajitanua zaidi nje ya mipaka ya Tanzania kwenye biashara ya jezi na biashara ya vitu vingine. Kwa kesho na kesho kutwa kama wanataka wapeleke bidhaa Kenya, wanataka wapeleke bidhaa Brazil, wanaweza wakawatumia watu kama sehemu ya mabalozi kuwasaidia kuendelea kuitangaza brand yao Young Africans.
Anasema Mkai unakosoa vizuri sana na vizuri, maana lengo ni kuboresha tamasha letu la wanayanga, ila sio lazima utaje majina ya watu. Sijataja jina la mtu hapa.
Umetaja nani?
Mimi nimesema ma MC waboreshe. Msimu uliopita ma MC wamefanya kazi nzuri, lakini kuna sehemu ambayo kidogo walikuwa wanapishana.
Hapo.
Naamini hilo watalifanyia kazi vizuri. Huu ni ukweli na
Kabisa.
MC.
uhalisia utabaki kuwa hivyo.
Ma MC juzi walivurugwa bana. Walivurugwa.
Kwa ya Simba.
Aya ya Yanga ile walivurugwa, kulikuwa kuna mwingiliano.
Msimu uliopita.
Yaani kulikuwa kuna mashindano.
Kabisa. Kabisa.
Sijui kama ulibaini hicho kitu.
Huo ni ukweli.
Kwa kuna mashindano.
Ukweli kabisa. Kabisa. Basi sawa, sisi kubwa zaidi tunasubiria kwa ukubwa zaidi kama ambavyo wamesema.
Unaenda uwanjani eh?
Yes, takuwepo.
Jumayo?
Nitakuwepo.
Takuwepo pale.
Yeah.
Nitakuwepo. Jambo kubwa hili.
Taangalia lakini.
Wewe Barakonte pale yupo na Kamanda si uwanjani utakuwepo leo?
Mimi nitakuwepo baadaye baadaye kidogo nitaenda.
Hapo unajua Kamanda siku hizi na Benjamin Mkapa ni mapacha sana.
Mimi naenda kukiwa na tukio maalum tu kama hili. Sio kila siku.
Kamanda mwaka huu ameenda uwanjani nadhani kama mara 10 hivi.
Yeah. Kabisa.
Mara nyingi kwenye CHAN.
Mimi nataka ninukuu maneno ya kocha Romain Folz, kile ambacho jana amekizungumza.
Ndio.
Anasema Yanga ni timu kubwa, kuandaa tukio kubwa kama Mwananchi Day ni kuonesha ukubwa wa klabu hii hapa nchini. Yanga inaitangaza Tanzania kwenye medani za soka la kimataifa kupitia tamasha hili. Ni wajibu wetu kama timu kurejesha heshima ili uwanja kwa kuhakikisha tunakwenda kushinda mchezo ujao na kuonesha burudani. Kwa hiyo mchezo huo wanautaka, na haya matamasha yanafuatiliwa na kila pembe ya dunia. Kwa hiyo ubora zaidi pia watu wanavutiwa na watu wanakuja kuwekeza biashara hapo.
Kamanda,
Naam.
Yes.
umesikia kauli ya coach, na jana tulikuwa tunajadili kwamba mechi ambayo Simba walicheza,
Yeah.
Yeah.
Simba hawakucheza vizuri, lakini coach hawakucheza vizuri.
Yeah. Hata Gor pia kucheza.
Sasa coach wa Yanga kwa mazungumzo yake hawana aina yoyote ya mechi.
No.
Wao mechi yoyote wanayocheza lazima timu icheze vizuri, wapeleke moto kweli kweli. Nini mtazamo wako? Wengine wakisema mechi kama hizi ambazo ni za matamasha sio mechi za vipimo, sio mechi za kuonesha kitu kikubwa sana.
Of course. Of course nadhani kwanza kabisa mimi siamini kama hiki anachokisema mwalimu ni cha kweli. Kwa sababu hii ni mechi ambayo ni exhibition. Ni mechi ya kuwa display wachezaji kwamba wachezaji tulionao ni hawa, lakini sio kuonyesha viwango vyao kwa sababu ya ratiba.
Ndio.
Katika hali ya kawaida unajua, tunazungumzia kipindi cha siku 14 ambacho hizi timu zote mbili zina very crucial matches.
Ndio.
Unazungumzia Ngao, unajua Ngao pamoja na kwamba ni glorified friendly match, lakini kwa the fact kwamba ni derby inakuwa sio friendly tena, ni crucial game hapo, sawa.
Kuna game mbili za kimataifa alafu kuna mwanzo wa ligi. Hizi ni mechi nne ambazo sidhani kama anaweza kuafford kwa mfano kumpoteza mchezaji mmoja key kwenye mchezo wa leo kwa sababu tu anataka kuishi na kauli hiyo kwamba yeye hana mechi ya ushindani, hana mechi ya kirafiki. Nadhani pia umemsikia kiongozi wa Yanga alizungumza kwamba watacheza mechi nyepesi. That is the cue that itakayotokea.
Kwa maneno yamepishana hapo, kocha na kiongozi.
Yes, na tutachukua maneno ya kiongozi kwa sababu obviously hajazungumza hivyo kutoka kichwani kwake tu.
Yeah.
Amezungumza hivyo baada ya consultation na benchi la ufundi. Juzi wakati mimi niko uwanjani pale, nilizungumza kwa ukaribu na meneja wa Simba Paul Patrick.
No. Yeah.
Nadhani katika Simba moja kati ya watu ambao mimi wana interact nao sana kuzungumza mambo ya timu ni Patrick.
Roimam. Yeah.
Na akaniambia kwamba mechi ile ilichezwa vile katika tempo ya chini kwa makusudi kabisa. Hapakuwa, yani, ni mechi ambayo haikutakiwa kuwachosha wachezaji hata kwa 30%. Na ndio maana uliona mtu kwa mfano kama Steve Dese Mukwala alidumu uwanjani sio zaidi ya dakika 15 kwa wale walioangalia. Kwa hiyo that was the idea kwamba wachezaji waliocheza kwa mfano muda mrefu kama wale kina Rushine Roik, Neo Maema na wengineo, uliona walikuwa wanacheza kwa tempo ya chini tu kwa sababu obviously wanajua kwamba mbele.
Kwa hiyo kamanda, nataka kutuhakikishia hapa kwamba ilikuwa ni tempo ya chini kwa ajili ya maangamizi ya Septemba 16.
Yes, yeah. Sio kwa ajili ya maangamizi, kwa maana kwamba haikuwa mechi ambayo hata kocha anataka kuonyesha labda mbinu zake.
Naam. Naam. Mbinu zake ndio.
Yes. Kuna experiment, kwa mfano mtu kama Jean Charles Ahoua alicheza katika position ya midfield ambayo hatujazoea kumuona akicheza, sababu last season alikuwa anacheza kama forward passe, kama mshambuliaji wa pili, kama yes, anamchezesha namba 8, yes.
Nimemwona Pablo amemhoji, amesema hivi sasa mwalimu anataka nicheze namba 8. Yeah.
Na kama uliangalia
Na hata kwenye pre-season pia alikuwa anatumika hivyo.
yeah, na kama uliangalia pia timu ilipangwa katika njia ambayo kama haina uhalisia.
Okay.
I can assure you kwa mtu kama Chasambi hatahusika na dabi. Uliona kocha alipanga midfielders walikuwa midfielders watatu. Alikuwa Neo Maema, alikuwa Jean Charles Ahoua na yule Kamara. Sawa. Nadhani ikija mechi ya ushindani hautoona setup ya namna hiyo. Kocha atarudi kwenye mfumo wake ule ule wa kuwa na double pivot na watu watatu mbele ambao ni wachezaji wa pembeni wenye uhalisia na a true number 10 pamoja na mshambuliaji. Kwa hiyo ni mkakati ulikuwa, wala hakuna kitu kikubwa ambacho unaweza ukasoma in terms of technicalities kwenye ule mchezo.
Lakini huoni kwamba atakuwa amejiweka katika mazingira magumu sana endapo watapoteza tarehe 16? Nimeivutia taswira tu kwamba hiki kiwango alichokionyesha, alafu tarehe 16 wanapoteza, na inawezekana hapo inategemea sasa timu imeperform katika kiwango gani.
No,
Watu waweza wakaunganisha doti hapo.
Kwani msimu uliopita Simba si walicheza vizuri kwenye Simba Day, alafu ilivyokuja ngao, did that matter?
Naam. Ndio. Nakumbuka.
Umeelewa? Kwa hiyo haijalishi, dabi itakuwa ni mechi nyingine tofauti kabisa.
Ya. Naam.
And I can assure you, angalia hata mchezo wa Yanga leo, utaona hautakuwa na intensity. Kwa mfano mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza akacheza dakika 90 leo knowing kwamba you'll play no part kwenye dabi. Kuna baadhi, yani kuna vitu ambavyo utaviona leo kwenye dabi hutoviona kwa sababu pia hakuna yoyote kati ya makocha wawili ambaye atataka kuonyesha mkono wake kiuhalisia kwenye huu mchezo.
Sasa kamanda, subiri. Bado nipo na kamanda. Kama itakuwa watacheza kawaida tu, basi mwalimu tutarudi hapa tutamweka mezani kwamba wakati mwingine asiongee hayo maneno.
Yeah. Kwa mfano, yani unajua
Ya, ndio kamanda.
Mimi kuna kitu naweza nikaongeza.
Ndio.
Mimi nilimsikiliza Fadlu kabla ya mechi kuanza, wakati anahojiwa.
Yeah.
Alisema mechi ya leo ambayo ilikuwa ni siku ile, anataka kuona wachezaji wake jinsi gani ambavyo wanayatimiza majukumu aliyowapa na maelekezo ambayo alikuwa anawapa kwenye pre-season. Na akasema anataka kuona wana react vipi mbele ya mashabiki 60,000. Sijui kama kauli hiyo unaielewa. Means alikwenda kuwapima wachezaji wake level ya fitness na uelewa wa kimbinu imefikia wapi. Mimi mtu anayekuja kuniambia kwamba alificha mbinu, mimi sikubaliani nayo hiyo kauli.
Yeah.
Na hata leo Yanga wakienda kucheza slow, tutarudi hapa tutawakamua kesho.
No.
Kwa sababu mimi nimeshuhudia matamasha yaliyopita.
Kwa mfano lile tamasha la Simba ambalo walikuwa wana wachezaji akina Shibobu, akina Miquissone, yani Simba Day walikuwa wanakamua na wanakuja ngao ya jamii wanakukamua. Kwa sababu mchezaji unatakiwa kumzoesha ushindani kwenye kila mechi, hata mechi ya mazoezi uwanjani huko kwenye mazoezi anatakiwa kucheza kwa intensity hiyo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.